Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia bajeti yetu hii ya mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na jambo la kwanza la ugatuaji wa madaraka, yani D by D na halmashauri. Mimi niliwahi kuwa diwani, kwa nazungumza kitu ninachokifahamu na umuhimu wa halmashauri hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, iwe kwenye rekodi kabisa kwamba Mpango atakuwa waziri wa kwanza na serikali hii kuua halmashauri za nchi hii. Nchi hii, mwenyekiti, ina vijiji 18,000. Jimbo langu peke yake lina vitongoji 500. Hawa watu mwaka jana walianza na waraka wa kuzuia madiwani kuwachukulia watumishi wa halmashauri hatua. Ilikuwa namba moja, kuua halmashauri zetu. Wakaja na kuondoa pesa zote kutoa halmashauri kupeleka hazina, then benki kuu. Namba mbili hiyo. Wakaja na kuchukua vyanzo vyote vya halmashauri ikiwemo mabango, ikiwemo property tax, wakapeleka kwenye ukusanyaji wake. Wakaja na mfumo wa kuondoa ripoti za halmashauri kutoka quarterly kwenda kwenye nusu mwaka. Na sasa kwenye kitabu chake hiki anaanzisha benki, anaanzisha akaunti ya pamoja kwamba pesa zote ziwe zinakusanywa, zinawekwa kwenye akaunti. Tarime tukitaka kufanya matumizi ya asubuhi, Mpango tunampigia simu ndio atuletee, tuzibe tundu la choo lililobomoka kwenye kijiji cha Kemakorere kwenye kitongoji cha Nyangasara. Vijiji 18,000. Kama sera ya afya ya nchi hii ilivyo, tukiwa na zahanati kwenye kila kijiji tuna zahanati 18,000. Tukienda na shule tuna shule 18,000. Tukienda kwenye kata tuna kata zaidi ya 7,000. Tukiwa na kituo cha afya kila kata tuna vituo vya afya 7,000. Balbu ikiharibika kwenye nyumba ya mtumishi wa zahanati ya kitongoji fulani, tuombe pesa kutoka kwa Mpango. Dar es Salaam. Mnataka kucentralize muongoze nchi hii kutoka Dodoma. Hii sio Rwanda na hamtaweza, wala sio Uganda hii. La kwanza hilo, kwa sababu mmekopi kutoka Rwanda, kutoka Namibia na kutoka Uganda. Rwanda ni mkoa kama mkoa wa Mara. Tarime peke yake nimekuambia tuna vijiji 88. Hii nchi ina vijiji 18,000. Wewe utakapo unapigiwa kwamba tundu la choo limeharibika kijiji fulani, unapeleka pesa, unaweza hilo? Msitake kuua nchi hii. La kwanza hilo. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna kichaka serikali yenu hii imekuwa ikitumia kwa miaka yote kufanya ufisadi, ni kichaka cha umeme. Ni kichaka cha umeme. Na hapa kwenye ukurasa wa 8 kitabu cha Mpango hiki anasema nampongeza rais kwa ujenzi wa umeme si wa bonde la Rufiji, umeme megawati 2100. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufisadi mkubwa wa umeme Richmond ulikuwa ufisadi wa umeme wa CCM, Tegeta Escrow ufisadi wa umeme wa CCM, Songes ufisadi wa umeme wa CCM, na mpaka leo nchi hii haijawahi kupata umeme wa kudumu. Leo ukiwauliza hata Waziri Mpango na mawaziri wote hao, kulikuwa na kelele kubwa sana hapa kuhusu wizi wa Tegeta Escrow, na kamati ya bunge na bunge likakaa mpaka usiku wa manane hapa likataja watu leo walioko madarakani, na mimi nataka uje unijibu, walioko gerezani ni Harbinder Singh Sethi na Rugemalira peke yao. Je, hao ndio walioiba bilioni 306 za nchi hii? Nataka mje mtujibu hapa, kwa sababu unatengeneza ufisadi mwingine wa kwenda kuiba pesa za Watanzania zaidi ya trilioni 10 kwenye Stiegler's Gorge. Na mimi nikuulize Waziri Mpango, Hivi ni utaratibu wa kawaida. Leo mnakwenda kwenye nishati, mnaonesha kwamba mnahitaji bilioni 700 kwa ajili ya mradi ambao hatujui na bunge hili halijui ukamilishwaji wake utakuwa na shilingi ngapi. Total amount ya kukamilisha ule mradi ni kiasi gani? Ili tujue tunapoidhinisha bilioni 700 bado bunge hili litadaiwa kiasi gani ili ule mradi ukamilike. Sasa mnataka muwe mnaanza kuleta bilioni 700, kesho bilioni 800, kesho kutwa bilioni 900, Tegeta escrow nyingine, escrow nyingine, Richmond nyingine. Mheshimiwa, jimbo la Gujarat, India juzi linakwenda kuzalisha umeme megawati 5,000 kwa umeme wa sola kwa gharama ya dola bilioni 3.84 ambazo ni sawa na trilioni 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na Kitandura na wabunge wengine mwaka jana tulikwenda Marekani na initiative ya Power Africa. Tumekuwa na Kitandura pale na wabunge wa CCM walikuwepo hapa. Nchi hii ina potential ya umeme. Ina potential ya umeme kutoka kwenye sola, ina potential ya umeme kutoka kwenye wind. Wind peke yake ukichukua Makambako, ukichukua Singida na ukachukua na Same, tuna uwezo wa kupata umeme megawati 24,000 mwenyekiti. Sola ambayo India wanatumia trilioni 7 kupata megawati 5,000, sisi tunakwenda kudumbukiza trilioni 10 kwenye megawati 2,100 ambazo India wamepata zaidi megawati 2,900 zaidi kwa bei ya chini ya trilioni 2. Huo umeme hautapatikana. Mtaua viumbe hai pale Selous, mtaua pori la Selous na hamtakaa mkapata huo umeme wa megawati. Sasa mimi nataka Mpango uje utuambie hapa. Dunia nzima kwenye viwanda wanatumia umeme wa solar, wanatumia umeme wa gas na wanatumia nuclear power. Wewe viwanda vyako hivi vya kutumia umeme wa maji ambao ulikuwa na bwawa la Kihansi, Hale, Mtera, hayakudumu hata miaka 30, ukajaa udongo mle na hayafanyi kazi. Utuambie hilo bwawa lenu la Stiegler's Gorge la trilioni 10 za Watanzania, lifespan yake ni miaka mingapi, ili tuweze kulinganisha hizi trilioni 10 na lifespan ya hilo bwawa. Unakuja hapo unatuambia SGR. Hamwambii Watanzania ukweli. Mapato yenu kwa mwaka mmekusanya maximumly mmepata trilioni 14. Mishahara ni trilioni 7. Deni la nje trilioni 9. Mna nakisi ya trilioni 2. Hizo pesa za SGR ambazo mnasema ni za kwenu za ndani ziko wapi? Kwenye hizi trilioni 14 ziko wapi? Na mwambie watu kweli. Hivi SGR mmejenga wapi hata mita moja? Tuoneshe. Mnaenda mnaweka vizimba, mnazindua. Wale makandarasi mmeshindwa kuwalipa hata petroli, wameondoka. Waambie Watanzania ukweli. Unakaa hapo unakuja unatudanganya hapa eti tunamsifia rais kwa kujenga ukuta wa Mererani. Hivi watu pale wanaiba kwa mikataba au wanaiba kwa kupora Tanzanite na kuondoka naye? Wale wale watu ambao tuliwalalamikia, wale wale waliolalamikiwa na wachimbaji wadogo Mererani, mmewarudisha mle mle ndani ya ukuta. Yaani ni jambo la ajabu. Sasa wamewapa nini? Mtuambie Mheshimiwa Mpango, mtuambie kwamba mnawadanganya Watanzania. Leo unakuja hapo unatuambia upandishe bei ya bidhaa. Sisi kwa mfano tunaishi mpakani, tuna advantage hiyo ya kuishi mpakani. Leo sukari kutoka Kenya shilingi 1,200 Tanzania pale Sirari. Sukari yenu kutoka Kagera Sugar shilingi 2,200. Unataka mtu wa Tarime aumie kwa expense yako? Mfuko wa simenti wa Bamburi shilingi 14,000. Mfuko wa simenti wa Twiga shilingi 22,000. Hamtaki Mtanzania wa Tarime anunue mfuko Kenya. Kama mnataka viwanda vyenu vishindane, vilete simenti kwa bei competitive na ya Kenya, Watanzania wenyewe wachague watanunua wapi. Hamwezi kuzuia Watanzania kupata vitu vya bei rahisi na vyenye ubora eti kwa expense ya viwanda vya Wahindi ambavyo sio vya serikali hii.
Sio vya kwenu. Wewe huna hata kiwanda cha nani, una viwanda vya tofali, cherehani tano, si viwanda vya mandazi.
Mheshimiwa Heche, malizia, muda wako umemalizika.
Hivyo ndio mnavyoweza nyie serikali ya awamu ya tano. Hamna viwanda vingine, hamna.
Asante Mheshimiwa Heche.
Hakuna.
Umemalizika. Bado alikuwa anamalizia sentensi ya mwisho, nilikuwa namwachia.
Mheshimiwa Mwenyekiti.